Juma Abdul, kwanza pole na mchezo.
Kwanza cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepoa kwa mchezo, pia tumekubali matokeo.
Naam.
Siku zote unajua asiyekubali kushindwa si mshindani.
Matokeo. Naam, mmefanya mazoezi na vitu vingi, lakini tumeona surprise nyingi leo hii mkija na wachezaji wengi ambao walikuwa katika majeruhi. Lakini mmeweza kusukuma katika kipindi cha kwanza. Nini kilichowafanya mruhusu magoli haya ya mfululizo?
Kwanza cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba mwalimu alikuwa ametujenga katika mfumo fulani ili tuweze kucheza katika timu, yani katika muunganiko ambao ulikuwa bora.
Ndio.
Lakini mimi nadhani asilimia wachezaji wengi hawakufuata yale maelekezo ya mwalimu, na ndio maana kilichopelekea hata Simba kuweza kuutawala mchezo katikati, na ndio ambacho kilichopelekea kuweza kuruhusu magoli mengi zaidi.
Naam. Nini sasa kwa wanayanga unachowaambia? Maanake leo hii wanayanga wanaangalia na mmefungwa idadi kubwa. Wewe ni nahodha, nini unachowaambia mashabiki na wapenzi wa Yanga huko?
Kitu kikubwa ambacho nachoweza kuambia kwanza wana Yanga, kwanza tunaomba sisi kama wachezaji watulie lazi, kwa sababu sisi hatukutegemea kuweza kufungwa goli 4 kiasi hichi, na sisi wenyewe tulikuwa tumejipanga kuweza kupambana kuweza kushinda katika mchezo wa leo, lakini ilikuwa sio bahati yetu, wenzetu wameweza kupata ushindi wa goli 4 na wapongeza kusema kweli.
Asante sana na pole kwa mchezo Juma.